Yo, mambo vipi mtazamaji wa Nick Story, just a reminder kukukumbusha uweze kusubscribe channel yetu Nick Story ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali pale ambapo zinatokea na wewe utakuwa wa kwanza kufikia.
Kama mlivyosikia kwamba maandalizi ya sensa ya watu na makazi kwa mwaka huu yameendelea vizuri na yamefikia asilimia 79 kuelekea mwezi wa nane mwaka huu. Kinachotakiwa ni kukamilisha maandalizi yote kama ilivyoainishwa katika mpango kazi wa sensa. Lengo ni kuhakikisha zoezi hili la sensa ya watu na makazi ambalo ni muhimu na mimi nalisimamia kwa karibu sana linafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Aidha, natambua kuwa kiwango cha maandalizi kilichofikiwa cha asilimia 79 ni matokeo ya jitihada za pamoja zinazofanywa na Kamati Kuu ya Sensa ya Taifa, ofisi za watakwimu za Serikali ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, pamoja na wataalamu wote. Na tumemsikia hapa Dada Chua anasema huwa wanakesha. Kwa hiyo hongereni sana kwa kesha, lakini kukamilisha kazi inayotakiwa. Napenda kutamka rasmi kuwa tarehe, nani anaweza kujaribu? 10,000 kwa atakayejua tarehe, lakini asiwe anatoka ofisi za sensa wala ofisi ya waziri mkuu. Hakuna anayeweza kujaribu. Tarehe 23 Agosti mwaka huu. Sasa nipo tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa nembo ya sensa ya watu na makazi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sensa kwa maendeleo. Jiandae kuhesabiwa.
Sensa maendeleo.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya, tukachape kazi. Asanteni sana.
Asante Mama Samia oye. Mama Samia, hata mimi nilidhani tarehe 23 lakini nimekuwa mzito kutaja tu.
Naipongeza kamati kwa kukamilisha sensa ya majaribio kwa ufanisi mkubwa. Naamini kwamba mafanikio yaliyopatikana katika sensa ya majaribio iliyofanywa katika mikoa 18 ikiwemo mikoa yote mitano ya Zanzibar pamoja na changamoto zilizojitokeza yatakuwa ni dira katika kukamilisha kwa ufanisi kazi iliyobaki. Uzinduzi huu wa nembo ya sensa ambayo imebeba kauli mbiu pamoja na tarehe ya sensa ni muhimu katika kufanikisha zoezi hilo. Ujumbe uliobebwa kwenye nembo unatutaka tujitayarishe kushiriki na kufanikisha zoezi hilo, na ujumbe huo unatufahamisha lini zoezi hilo litafanyika. Ni ujumbe muhimu unaofikishwa kwetu kwa njia fupi, sahihi, inayoeleweka na kwa kutumia sanaa. Tuzingatie kwamba idadi yetu ni mtaji wetu. Tunapaswa tuijue ili tuitumie vizuri. Mheshimiwa Rais na ndugu wananchi, wageni waalikwa. Kwa ufupi, naomba uniruhusu nami niungane nawe katika kuwahimiza wananchi tuunge mkono juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali zetu zote mbili katika kuhakikisha tunafanikisha vizuri zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Sote tunapaswa kuzingatia kwamba upangaji na utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo unahitaji kufanywa kwa kutumia takwimu za idadi ya watu zinazopatikana kupitia sensa kutoka ngazi ya shehia, jimbo, wilaya, mkoa hadi taifa. Serikali zetu zinahitaji kujua idadi ya watu katika kila familia na maeneo ya utawala ili kuweza kuimarisha utoaji wa huduma za jamii na ujenzi wa miundombinu. Aidha, utekelezaji wa dhamira yetu ya kuendesha uchumi kwa njia za kidijitali unahitaji kuwa na takwimu sahihi za watu, makazi yao pamoja na shughuli wanazozifanya. Utumiaji wa takwimu sahihi kwa kutumia teknolojia ya kisasa Utarahisisha utekelezaji wa mipango yetu katika ukusanyaji wa mapato, kuwa na mifumo jumuishi ya kifedha, mifumo bora ya bima za afya pamoja na mifumo imara ya mawasiliano kwa njia za simu na mitandao.